Hali gani mpenzi mtazamaji wa Mo7 TV popote pale ulipo, ni kama kawaida leo tunaendelea kukuletea zile taarifa ambazo zinazidi kuhit ndani na nje ya Tanzania, ambapo leo tunaendelea kuangazia mkoa wa Dar es Salaam dhidi ya mvua ambazo zinaendelea kunyesha na kuleta maafa mbalimbali kutoka ndani ya mkoa wa Dar es Salaam pamoja na nje ya mkoa huo. Leo tuangazie kilichojiri. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda leo amefanya ziara ya kukagua miundombinu iliyoathiriwa na mafuriko yaliyotokana na mvua zinazoendelea kunyesha na kusema kuwa serikali itakarabati mara moja miundombinu yote iliyoathiriwa na mvua. Katika ziara hiyo, Makonda ameambatana na kamati ya maafa ya mkoa ambapo ametembelea maeneo mbalimbali yaliyoathiriwa na mvua ikiwemo Jangwani, daraja la Malecela, daraja la Korongo, daraja la Tandale kwa Mtogore, Africana pamoja na Boko Basihaya na kutoa pole kwa wahanga.
Sisi tumekuja kuwapa pole,
Nashukuru.
kwa sababu haya mambo hakuna anayejipanga, yanakuja kwa wakati wake, na kwa kweli ni mambo ya Mungu tu.
Kweli kweli.
Na hata huko walioendelea huko duniani matajiri wote tunaona wana kama wiki mbili tatu zilizopita Texas kule walikuwa wanahangaika na mafuriko ya hali ya hatari.
Tunawakuta.
Angalau sisi huku tuna nafuu. Kwa jambo hili halina utajiri, halina umaskini. Lakini tunashukuru Mungu ametunusuru. Madhara yapo, lakini sio makubwa kama ambavyo nchi zingine zimeweza kuyapata.
Aidha, Makonda amewataka wananchi waliojenga kwenye maeneo hatarishi kuchukua tahadhari mapema kwa kuwa wataalamu wa hali ya hewa wametangaza kuwa mvua kubwa zitaendelea kunyesha kuanzia Novemba mosi mwaka huu. Amesema kuwa ujenzi wa miundombinu iliyoharibiwa ikiwemo maji, umeme, mitaro, barabara na madaraja inaendelea kurekebishwa, ambapo katika daraja la Malecela ameagiza kujengwa daraja la muda mfupi kwa vijana kutoka Jeshi la Wananchi.
Barabara tayari TANROADS kama ambavyo mmeona kazi inayoendelea na wengine wamekesha hapa kuhakikisha angalau wanatengeneza mazingira mazuri ili maji yaweze kupita na wakati huo huo wananchi waweze kupita. Mipango ya TANROADS wakati inaendelea, nimeona ni vyema niwaagize ndugu zangu na kikosi cha Jeshi la Wananchi watakuja kujenga daraja la muda ili magari yaweze kupita katika daraja la Malecela, kuhakikisha kwamba wananchi wanaopita hii barabara waweze kupita. Na hivi tunavyoongea tuko nao hapa na wanakuja na vifaa vyao kuhakikisha kwamba daraja linapitika. Wakati TANROADS wakajipanga kwa ajili ya ujenzi wa muda mrefu kuhakikisha kwamba warudisha miundombinu kama ilivyotakiwa.
Amesema zaidi ya bilioni 1 zimetolewa na Benki ya Dunia kwa ajili ya maboresho ya eneo la Jangwani, ambapo serikali ya mkoa ina vifaa vya kutosha kwa ajili ya kuokoa wananchi. Amesema katika mto Ng'ombe uliopo Tandale kwa Mtogole utajengwa na wanaopaswa kulipa fidia watalipa kulingana na maeneo yao. Pia ameongeza kuwa miongoni mwa sababu zilizopelekea maji ya mvua kukosa mwelekeo ni ujenzi holela, uchimbaji mchanga na watu kutupa takataka hovyo kwenye mito hiyo.
Kuna baadhi yetu tumeziba mito tukaweka majengo yetu, na wengine tumefanya mito hii kuwa dampo ya kutupia uchafu, na wengine tuliamua kufanya mito hii kama sehemu ya kujipatia kipato kwa kuchimba mchanga. Haya mambo matatu yamepelekea leo kuongeza madhara. Nasema kuongeza, inawezekana yangekuwepo, hauwezi kuiepusha sababu ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini inawezekana kazi za kibinadamu zimeongeza madhara kuwa makubwa. Kwa kundi hilo la kwanza, ningeomba tu wananchi wangu tuendelee kuishi kwa tahadhari. Serikali inapotoa rai na kuwataka mtoke au msikae kwenye maeneo hatarishi, haina maana ya kwamba inawachukia, inawatakia mema, kwa sababu hatutaki mwananchi ateseke, na mbaya zaidi tusingependa mwananchi apoteze maisha.
Mtazamaji wa Mo7 TV Online, nipo katika daraja la Korongo lililopo hapa Mbezi, kibanda cha mkaa, daraja ambalo limeharibiwa na mvua ambazo zinaendelea kunyesha hapa jijini Dar es Salaam. Nyuma yangu nimeongozana na viongozi wa serikalini sambamba na jeshi la polisi likiongozwa naye kamishna jeshi la polisi kanda maalum, namzungumzia mambo sasa, akiwa sambamba kabisa na mwenyekiti wa usalama wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Christian Makonda, ambaye pia ni mkuu wa mkoa huu wa Dar es Salaam, ambaye leo amekuja kuzuru eneo hili kujionea jinsi gani mvua ilivyoharibu miundombinu ya mji huu. Kutoka hapa Mbezi, kibanda cha mkaa, Mimi ni Abubakar Habib Nyauringo, Mo7 TV. Usisahau kusubscribe hapo chini.